Pole sana ndugu yangu kwa msiba.
Asante.
Ya, wewe ni kama nani kwa mtoto ambaye Aha.
Mimi ni kama mjomba wa mtoto.
Naam. Najua mjomba, hii sio muda mzuri sana kabisa, na tunashukuru kwanza kwa kutupatia nafasi ya kuuliza, licha kwa najua ni ngumu sana kuzoea, haijawahi kuzoeleka swala la msiba.
Ndio. Kwa kweli tunaumia kwa kupoteza kijana, kwa sababu alikuwa kijana, alikuwa na ndoto na amekufa bado ni kijana, amekufa na miaka 16.
Naam. Naam.
Kifupi tunataka kuongea kwa sababu ya social media za watu walipokea taarifa mbaya na wanapeleka taarifa ambazo zisizokuwa za kweli.
Naam.
Lakini naongea kama mjomba na kama mwanafamilia ambaye ameachwa, ni kwamba mtoto alikuwa mgonjwa na hajakufa na corona kama anavyopeleka watu wengine. Taarifa zinatoka mpaka huko ngambo zinatufikia hapa. Kwa kweli kama sisi tulipata hizo taarifa vibaya na haijapendeza. Kwa hiyo kwa kifupi naongea kwamba mtoto alikuwa ni mgonjwa tofauti na mgonjwa wa corona, na maziko yatakuwa ni kesho Jumatatu. Kwa hiyo tunaalika watu wengi wafate kwenye link, kutakuwa address ambayo tutapewa watu na watafata msiba ama maziko kwenye runinga. Yeah.
Oh, okay. Tumeendelea kuhimizwa tena na tena kwamba eti wasizidi watu 10. Na nimekuwa nikiongea na wanamemba wa familia mpaka saizi bado hamjachagua ni wale watu 10 ni nani na nani ambao wataenda. Je, ili swala mtalichagua saa ngapi?
Swala si muda mrefu tu tutalichambua na tutawapa watu taarifa. Unajua tumekuja huku tuna mila na kuna watu wa kanisa, lakini kifupi tu naweza nikaongea kwa sababu jana nilikuwepo kule Montreal na walisisitiza watu 10. Kwanza atakuwa ni mchungaji na kutakuwa wajomba zake watatu na kutakuwa familia. Na maana jumla tutakuwa watu 10, lakini kwenye familia hatujui nani na nani na nani. Lakini kwa upande wa wajomba atakuwa ni watu watatu na kwa upande wa kanisa atakuwa ni mtu mmoja. Lakini vile vile maziko yatafata yatakuwa nje, maana yake kule kwenye atakuwa ni mchungaji na maiti ndio itakuwa anafanya huduma za mahubiri na watu wengine wanafata kwa nyuma kwa kioo. Yeah. Hiyo ndio kifupi naweza nikajibu.
Umejisikiaje baada ya kujikuta kwamba kuna audio ambayo imekuwa ikisambaa, mtu akizungumza kwamba eti bana ndugu yetu kweli alikufa na corona, na huyu aliyekuwa anaongea Kibembe kwa kuonyesha ni kama vile ni ndugu yetu Mbembe?
Naweza nikaongea kwamba kuna watu kama hajasema kwenye social media hajajiona kwamba yeye ni mtu. Lakini kifupi nilipata taarifa vibaya na nilikwazika sana, kwa sababu mtu ili upeleke taarifa unatakiwa uulize wahusika nini kinachokifuata. Lakini nataka nitoe watu hofu kwamba mtu akifa kuna kwa wale watu wabeba maiti ambao wanakujaga wanavaa kama hivyo wanavyovaa, wanaziba pua na wanavaa combat ili isije kaambukiza magonjwa. Kwa hiyo walivyoona wamevaa vile na mtoto amewekwa kwenye mfuko mweusi, labda ndo walifikiria labda kafa na corona, lakini si corona, ni ugonjwa wa kawaida. Ndio
Tunashukuru sana kwa muda wako na vile vile una lipi ambalo unaweza kaambia umati mzima ambao umekuja bado kwa ajili ya kuomboleza pamoja?
naweza nikaambia umati kwamba tunashukuru kwa sababu kifo si cha mtu, kifo ni cha kila mtu. Nashukuru mwenyekiti wa vijana, namshukuru vizuri sana kwa sababu amefanya kazi. Lakini hivi tunashukuru community yetu, komite Bembe, tunashukuru akina mama na tunashukuru watu wote majirani ambao wanakuja kutuomboleza kwenye msiba. Na tuwe na moyo kama hao, mtu akifisha tunakuja kwenye msiba kwa kuja kuomboleza mtu mwingine ambaye amefisha.
Ulisema kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Basengelele Bonane, ndo majina yangu kamili, lakini hapa najulikana kama Bonane, ndo jina langu.
Okay. Na umesema wewe ni mjomba wa mtoto ambaye ametoweka.
Mimi ni mjomba wa marehemu.
Okay. Asante sana ndugu yangu Basengelele kwa muda wako.
Asante sana bwana Elvis, tunashukuru.
Okay, asante.